Njema, tunashukuru jina lako kwa uaminifu wako katika maisha yetu. Ni asante kwa kutuelekeza katika nyumba yako siku ya leo. Tumeimba, tumeomba na sasa Bwana tunataka kusikia kutoka kwa neno lako. Tunaomba kuweza kutembea na sisi, na katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Master, speak thy servant heareth, waiting for thy precious word, longing for thy constant hearing. Master, let it now be I. I am listening, Lord, what hast thou to say to me?
Vicar Reverend Sangut, Curate Reverend Jura, Canons, lay leaders na Wakristo wa St. Mark's. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Asifiwe Kristo.
Kwa majina ni Karangi Mark, nimeokoka, nampenda Kristo, nazidi kumtumainia huyu Bwana. Mwanzo nashukuru Vika pamoja na mtaa wa St. James kwa nafasi hii ya kuweza kunena katika ibada hii ya pili siku hii. Naleta salamu kutoka kwa our principal pale shuleni St. Paul's, Venerable Cheruiyot Elizabeth. Alijua we were with her on Friday, alijua ninakuja nyumbani na nitakuwa St. Mark's siku ya leo, na akatumana salamu. Pia kuna salamu za wanafunzi wenzangu ambao wanajua niko pande hii siku ya leo, na pia wametuma salamu. Mwisho naleta salamu za Reverend Basi ambaye ni mchungaji wa parokia ya Emmanuel Kamonjil, ambako that is where I do my Sunday placement, na kanisa la St. James Kaplamai ambapo ndipo huwa ninashiriki kila Jumapili. Mpokee salamu hizo maana ni zenyu. Kwa wale ambao ni wageni na tunakutana kwa mara ya kwanza, naitwa Karangi Mark. Mimi ni kijana wa hii kanisa. Ninakuanga St. Paul's Theological College pale Kapsabet na niko katika mwaka wangu wa kwanza. Nataka kushukuru sana. Pale shuleni tunaendelea vyema, tunashukuru Mungu. It is continuing to be an amazing journey for me, na tunaendelea kukutana na Mungu na kuendelea kujifunza kutumika katika kazi yake. Leo ningependa kwa muda mfupi sana, kwa sababu ya muda, tutumie somo la kwanza, na ningependa tuzungumzie kuhusu kukombolewa. Wakati tumesimama kama wana St. James na nikaambia wimbo 25, kwa roho nilianza kucheka kwa sababu it is in my note. That is the song nilitaka kumaliza sermon nayo, na nikaona yenyewe Mungu alitaka tuzungumze kuhusu jambo hili kwa sababu mimi sikukuja mazoezi jana, but it seems that is what the Lord wanted for us. So ningependa tuongelee kuhusu kukombolewa, and as we speak about it, tutaangalia kukombolewa kwa in two ways. Number one, tutaangalia kukombolewa kutoka kwa Agano la Kale, na tukiangalia Agano la Kale tunapata most of it is we are being salvaged from difficult situation. Bwana Yesu asifiwe. Na tutasoma kutoka kitabu cha Kutoka kama ilivyosomwa na msomaji wa somo la kwanza. Kisha tukimalizia tutasoma, tutajifunza kuhusu kukombolewa kiroho ambayo it is the main theme Ukisoma Agano la Pili. Bwana Yesu asifiwe. And all this we are going to try and do it within 20 minutes or less, so that because we have a lot that is ahead of us. Jambo la kwanza, tukiongelea kukombolewa tunasema nini? Kukombolewa ni neno linalomaanisha kuachiliwa au kuokolewa kutoka hali ya utumwa, dhambi, mateso au adhabu kwa njia ya fidia au nguvu ya mkombozi. Bwana Yesu asifiwe. And so from the definition you can see tunaongelea the both parts. Tunaongelea kukombolewa physically na pia tunaongelea nini? Kukombolewa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa ni kwa njia ya lazima there must be a fee to be paid. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kukuwe na jambo la dhamana la linatolewa ili tuweze kukombolewa. Na wakati tunasema kukombolewa, ni nini tunafaa kujua? Ili ukombolewe, ni nini tunafaa kujua? Jambo la kwanza, lazima ukubali hali yako ya kutojiweza. Bwana Yesu asifiwe. For you to be saved, for you to be salvaged, lazima ukubali that as an individual I am not, siwezi jiokoa me personally. Bwana Yesu asifiwe. When you look at a child, wakati anakuja kuomba mzazi wake, jambo la kwanza anakwanga amekubali yeye mwenyewe hawezi fanya nini? Hawezi kutana na mahitaji yake. Bwana Yesu asifiwe. And so even in our Christian life, ili tuweze kukombolewa, jambo la kwanza ni lazima tukubali kwamba hatuwezi jikomboa wenyewe. Jambo la pili, ili tukombolewe ni lazima tujue, lazima tutambue uwepo wa aliye na uwezo zaidi yetu. Bwana Yesu asifiwe. That for you to be saved, you can only be saved by someone who is doing much better than you. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi vuruta mtu ukiwa chini yake. Bwana Yesu asifiwe. That wakati tunahitaji kukombolewa, ni lazima tuelewe kuna yule ambaye ako na uwezo zaidi yetu, na huyo ni Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kitabu cha Kutoka 3 kuanzia mstari wa 7 hadi 10, tunapata ukombozi kutoka hali zetu ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa tu kurudia kwa sababu ni a short passage. Inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Wacha tufikie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili linapatikana katika muktadha wa wakati ukisoma chapter 3 Kutoka 3 kuanzia mstari wa kwanza, tunakutana na Musa anakutana na the burning bush. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukipata muda enda upitie. Tunapata wakati tunasoma mstari wa kwanza, Musa wakati anachunga kondoo za Jethro, baba mkwe wake, anakutana na the burning bush. And this is a long time. Na Mungu anakuja anasema kwamba ni wakati nimesikia kilio cha nani? Cha watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. And this is 430 years baada ya watoto wa Israeli kukuwa watumwa katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba baada ya miaka 430 Bwana amefanya nini? Amesikia kilio cha Wamisri, cha wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo hili ukisoma Biblia unapata it does not just start wakati watu wana wa Israeli wanaenda Misri miaka 430. Inaanza hata kabla ya hilo. Inaanza na baba yao wa imani Abraham, wakati anaingia into covenant na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anamwambia nitakupatia mtoto, na huyo mtoto, through this son I will establish you as a great nation. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo mambo mengi yanafanyika hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakutana na Abraham, anampatia a covenant, but it takes more than almost 600 years before now the nation is big enough and God decides to salvage them from Egypt. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia jambo hili, kuna mambo ambayo yanajitokeza hapa.
Number one, kuna jambo la muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wana wa Israeli walikaa muda mrefu katika utumwa. 430 years is a long time. Bwana Yesu asifiwe. The average age of a generation, let's even say around 80, si ndio? If in 100 years you can even have 4 generations. Si ni kweli? Utakuwa mpata babu, baba, mtoto na mtoto. Wanaitanga watoto ama wanaitanga mjukuu. So those are 4 generations. Si ni kweli? So when you talk about 430 years, ukiongelea miaka 430 ni generations ngapi? Kumaanisha watu ambao wanaokombolewa ni watu ambao hawajawahi kuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. They don't even have an idea of kuwa huru ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Na tutajiuliza kwa nini Mungu anatuweka katika hali, mbona Mungu anakawia? Kuna watu walikuwa, wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa mtakombolewa at one point. Wanajiuliza tutakombolewa kivipi? Mbona anachelewa? Bwana Yesu asifiwe. Na tunajifunza kwamba wakati mwingine Mungu anakawia wakati tunapitia mambo magumu, ili wakati atakapoonekana, wakati atakutana na mahitaji yetu, wakati atatukomboa, ionekane ni nguvu za Mungu na si nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe. At times when things come easy to us, we don't give glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ni kama ni ujanja wetu, tunaona ni masomo yetu, tunaona ni kujua kwetu, lakini jambo likikawia, umekuwa ukiombea jambo halibadiliki, muda baada ya muda, wakati Mungu atatenda, utajua kweli ni Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tungependa ku encourage each other. Kuna jambo tumekuwa tukiombea na Mungu anaonekana anachukua muda katika maisha yetu. Tunataka kukumbushana kwamba wakati atatenda, jina lake litatukuzwa kupitia jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo hili liko katika maisha yetu kama wazazi. I'm sure kuna wakati mtoto anakuitisha kitu na umpatie wakati. Bwana Yesu asifiwe. So that when you give it, they will treasure it. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wakati utampatia, ataichukulia na ataitunza. Bwana Yesu asifiwe. Na ni hivyo tu katika maisha yetu. Mungu saa zingine anachelewa ili wakati atakuja, akishatenda, tutachunga kile ambacho amefanya nini? Ametupatia. Katika mstari wa 7 tunapata kwamba Mungu anaona kilio chetu. Bwana Yesu asifiwe. Inasoma aje? Inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini tunajiambia? Kwamba katika hali zetu, katika nyumba zetu, katika masomo ya watoto wetu, katika biashara zetu, kuna mambo ambayo tunapitia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anatukumbusha siku ya leo kwamba ameona. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hilo ambalo umekuwa ukiombea, Bwana anatukumbusha kwamba amefanya nini? Ameona. Bwana Yesu asifiwe. Amesikia kilio chetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma mstari wa 8, basi tunapata kujua kwamba Mungu ana mpango wa kutukomboa kutoka mambo ambayo tunaomba kuyahusu. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia, najua Bwana atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. That God has heard us, that God has seen our suffering, and God is promising that I have a plan. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Abraham, tulisema hii story inaanzia pale kwa Abraham. Wakati Abraham anaambiwa nitakufanya nchi kuu, yeye labda alidhani itafanyika wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Na labda aliweka bidii sana kwa maisha yake, akaanza kutafuta kondoo ili wakati Mungu atampatia hii nchi kubwa wapate urithi kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Abrahamu hakuwa anajua Mungu ako na mpango, na mpango wake utaenda miaka 100, miaka 200, almost 600 years. Bwana Yesu asifiwe. Ni the same na maisha yetu. Katika mambo ambayo tunapitia, tungependa Mungu akutane na sisi abruptly. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anatuambia kwamba ako na mpango. Bwana Yesu asifiwe. He has a plan. Na Biblia inatukumbusha kwamba for I know the plans I have for you. Plans for prosperity and not despair. To give you a future. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tumtegemee huyu Mungu, tumngojee tukijua kwamba akona mpango mwema kuhusu maisha yetu na mpango huo utatimia. Jambo lingine linajitokeza katika this text, tunapata kujua ni kwamba Mungu hutumia watu kama vyombo Vya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. When the time to salvage Israel came, alitafuta Musa. Bwana Yesu asifiwe. Na hakumleta tu Musa. Musa was not an accident. Alimtenga. Bwana Yesu asifiwe. Musa alifaa kufa, alimchunga. Bwana Yesu asifiwe. Musa alifaa kuwa prepared to be a ruler. Kwa hivyo akamweka katika nyumba ya mfalme. Wakati ako kwa nyumba ya mfalme anafanya nini? He's preparing him so for being a leader. Remember, Mungu amesema, "I'm now bringing out a nation." Si watu wawili watatu. Bwana Yesu asifiwe. I'm bringing out a nation. And so the first thing, kwa mpango, tunakumbuka mpango? Kwa mpango wa Mungu alijua ili niweze kuwatoa lazima niwapee kiongozi. And so God used Musa. Na pia katika hali zetu, katika mambo ambayo tunapitia, Mungu anatumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, there is destiny helpers. Kuna watu utakutana nao na wakati utakutana nao, hiyo ndio siku Mungu atakutana na maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Pia tungependa kujikumbusha kwamba tukiomba, wacha maombi yetu yaendane na kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. That at times our prayers will not be answered until we align our prayers with the purpose of God. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka mama mmoja anaitwa Ana. Ukisoma Samueli wa kwanza kuanzia mlango wa kwanza kuanzia the first verse all the way to verse 11. Ukisoma Samueli wa kwanza mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza unakutana na Ana ambaye alikuwa ameoleka na bwana yake alikuwa na bibi wawili. Bwana Yesu asifiwe. Are we familiar with the story? Na kwa muda mrefu Ana alikosa amani katika ndoa ile, katika familia ile, na si kwa sababu mumeo hakumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Alikosa amani kwa sababu hakuwa na nini? Hakuwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ilimsumbua sana Ana, na kwa muda mrefu Ana akakuwa anaomba Mungu afanye nini? Ambariki na nini? Na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa muda mrefu akaomba na akalia. Ukisoma Samueli, it draws a very clear and vivid picture of the suffering that Anna was going through. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kuomba muda mrefu akitaka mtoto, ukisoma mstari wa 11, Ana anagundua siri. Ana anasema, naye akafanya nadhiri akasema, Bwana wa majeshi, ili ikiwa utazingatia mateso ya mjakazi wako na kuniangalia, na kama hutanisahau mjakazi wako, bali utampa mjakazi wako mtoto wa kiume, basi nitamtoa kwa Bwana hata siku zote za maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Ana alikuwa anamtaka mtoto, lakini Mungu alikuwa anahitaji mtu ambaye atatumika katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwa mipango yake alijua kuna wakati nitahitaji kings and I will need someone to anoint them. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijua ninahitaji mtu katika nyumba yangu. Ana alitaka mtoto, lakini Mungu alikuwa na mipango ya wakati Ana alialign mahitaji yake na purpose ya Mungu, Mungu akajibu maombi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hata sisi katika maisha yetu, saa zingine it is important to align our prayers and supplications with the purpose that God has for our lives. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wakati unaambia Mungu akufungulie njia, Mungu pia anajiuliza, nikishakufungulia utabariki nani pia nawe? Bwana Yesu asifiwe. Ni mtoto mgani atasoma kwa sababu yako? Ni wajane watakula kwa sababu nimekubariki. All these things play into the purpose of God. Bwana Yesu asifiwe. And through your blessings, God also anticipates that as he blesses you, you will become a blessing to other people. Bwana Yesu asifiwe. Tukimalizia, twende kwa sehemu ya pili, na ukiingia katika the New Testament, ukombozi inakuwa ni spiritual, inakuwa ni kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa tusome Warumi 3:23 na 24. Inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza, kitu cha kwanza tunapata kutoka kwa Warumi ni kwamba Paulo wakati anaandikia Warumi, the first thing from this text anajaribu kuleta very clearly is that we are innately sinners. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kwa utu wetu sisi ni watenda na ndio maana katika kitabu cha ibada tunaanza na kusema, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya na ukweli haumo So that is, tumekubali that we are innately sinners.
dhambi, hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, ndani mwetu.
Bwana Yesu asifiwe. And in our innate sin, at times we feel we are not worthy. Bwana Yesu asifiwe. Lakini even in our sinful nature, God is merciful. Bwana Yesu asifiwe. God is merciful. And God anatuambia, "I am bringing a way to bring you back to me." Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuleta karibu, then he qualifies you. Bwana Yesu asifiwe. That in your sinful nature, in our sinful nature, he brings us close to him, then qualifies us. Bwana Yesu asifiwe. And a good example is Saul, who later became Who later became Saul was a sinful man.
Paul. Paul.
In fact, he was not just sinful, he was a dangerous man. Bwana Yesu asifiwe. Alisumbua sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mungu aliamua kumtumia Saulo, kwanza alimuita, alafu akambadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo tu katika maisha yetu. That at times when you think about it, when we come to church, it is a congregation of people who are pressing on. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa is a congregation of people who are trying their best. Si ni ukweli? Hii safari ya mbinguni ni ya kung'ang'ana tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tunajua tuna mizigo tunabeba, lakini tunang'ang'ana ili Yesu afanye nini? Akutane na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine tunafaa kujiuliza ni, how precious is your soul if both heaven and hell are fighting for it? Bwana Yesu asifiwe. Then you must be a precious person. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mbinguni na hata kule motoni zote zinapigania roho hii yako. Bwana Yesu asifiwe. That it must count for something. Bwana Yesu asifiwe. When we read 1 Corinthians 6:20, it reminds us that we have been redeemed and bought at a price. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata muda pitia 1 Corinthians 6:20. And what comes out ni kwamba Yesu alikufa msalabani, akapitia mambo mazito ili wewe na mimi tuweze kupata nini? Tuweze kupata urejesho, tuweze kupata kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. And so it is an important thing to understand. And as we finish, it is a reminder that the salvation we get from Christ is a precious thing. Bwana Yesu asifiwe. That the fact that we were bought at a price, that blood had to be shed, someone had to die, resurrect for us to be saved, then our salvation must be precious. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wokovu wetu ni kitu cha dhamani na kitu chochote cha dhamani. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia wamama huwa wanachunga pete zao sana kwa sababu it is something ya dhamani kwao. Bwana Yesu asifiwe. Yes, anything that is precious to you, you take care of it. Bwana Yesu asifiwe. Now if salvation has been bought at a price, then we should purpose, we should endeavor to take care of it. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tumalizie, ningependa huo wimbo tenzi namba 25 kukombolewa, tuimbe, kwaya tusaidie tuimbe the first verse and the chorus, then we finish. Number 20, it is number 25 in Tenzi. Maggie will help me na the choir tafadhali. Just the first verse and the chorus.
Ni kuokolewa kutoka katika hali mbaya, iwe ni kimwili au kiroho. Waisraeli walikombolewa kutoka utumwa Misri, wakapata uhuru wa kimwili kwa msaada wa Mungu. Vilevile katika Agano Jipya, kukombolewa katika dhambi ni wokovu unaopatikana kwa imani katika Yesu Kristo. Hii inamaanisha kuwa Mungu anatuokoa si tu kutoka kwa mateso ya kimwili, bali pia kutoka kwa utumwa wa dhambi na kutufanya kuwa watu wapya katika Kristo, tukiwa na ahadi ya maisha ya milele. Na tuombe. Bwana, tunashukuru kwa neno ambalo tumepata. Mungu wa amani, ninaomba kwamba likaweza kuwa la muhimu katika nyoyo za watu wako. Na Mungu, tumeomba kwamba katika hali zetu za maisha yetu unatujua at an individual level, unatujua katika familia zetu, unatujua kama kanisa, unatujua hata na kule ambako tumetoka. Bwana, tunaomba kwamba katika hali zetu ngumu, hali ambazo zimetushinda, wacha ukaendelea kutukomboa kama ulivyowakomboa Misri. Na Mungu, pia tunakumbushwa kwamba katika our sinful nature, wacha tuendelee kukutegemea wewe, tuendelea kutukumbusha tukurudie wewe, na ukaendelea kutupa nguvu ya kukufuata. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Tukute.